Tibim. Johannes Bolo Ria. Ria. Mimi nataka kusema hivi. Johannes Bolo, wakati msanii wetu Ndikli Wuod Ahero aliposhikwa, mimi kama msaidizi wake wa msanii Ndikli Wuod Ahero, mimi mwenyewe nilicontact Johannes Bolo. Wakati aliposikia story ya Ndikli Wuod Ahero kukua ndani, Johannes Bolo alijitokeza ye mwenyewe. Nilimpigia simu akakuja mahali tulikuwa huko Athi River. Kwa ukweli, wangwana wa Nairobi, sisi kama jamii ya Nairobi, sisi tunajua mahali tunaelekea, kwa sababu wakati tulipokuwa huko kotini, Johannes Bolo alitembea in all corridors of justice kutafutia huyu kijana justice yake, kwa sababu zile maneno alipokuwa aliwekelewa. Wakati tulipomaliza tu, alikuja akasema ya kwamba zile cases za huyu kijana imeweza kufutiliwa mbali kwa sababu zimekosa ushahidi ya kutosha. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wana Nairobi, kama tunajua Nairobi, tunahitaji Nairobi ile itabadilika, tafadhali tuweze kushikilia huyu kijana mwenzetu ambaye amejitolea kusimama na vijana jinsi inavyotakikana. Johannes Bolo TB. Johannes Bolo Ria. Ria. Kitu ingine nataka kupongeza Johannes Bolo kwa sababu saa hii tunavyoangalia Nairobi yetu kuna vijana wengi saa hii wako na mandudhi kwa barabara, wanafanya biashara yao bila wasiwasi yoyote. This is part of empowerment ambayo seneta yetu ametuletea sisi kama wana Nairobi. Ukiangalia saa hii wamama saa hii wamefunguliwa biashara kila mahali, wanaenda saa hii wamama hawahangaiki kutafuta school fee ya watoto, hawahangaiki kutafuta chakula ya watoto kwa sababu wako na chakula kwa meza. Hiyo yote kwa sababu ya nani?
Johannes Bolo.
Saa hii tukiangalia hizi barabara zetu, saa hii tunaangalia macontractors walikuwa wanatesa wafanyikazi wa Nairobi 3 weeks kama hawajalipwa, lakini saa hii tukiangalia vijana saa hii wameshalipwa pesa yao, ni kwa sababu ya nani?
Johannes Bolo.
Kwa hivyo mi nataka kuambia Johannes Bolo, endelea na hiyo roho huo huo, kwa sababu sisi tunajua yule mwenye anatenda kazi sahihi ndio tutamkumbuka wakati itakapofika 2027. Kitu ingine, saa hii tunaona 2030, Vision 2030 saa hii tuko karibu kufika, lakini zile agenda zenye zilipowekelewa Nairobi hii yetu, sasa hatuoni hata change hata kidogo. Tumekuwa na viongozi hapa na pale wameongoza na wameenda na bila kuona change yoyote Nairobi, lakini sasa hii tunavyoona juhudi za mheshimiwa venye anafanya Nairobi hii, kwa sababu ye mwenyewe ana feel na anajua uchungu ile wana Nairobi wanapitia, na kwa hakika tunajua ya kwamba by Vision 2030 tutakuwa tunaona Nairobi mpya ambayo hatukuwa tunaona hapo nyuma. Ni kwa sababu ya nani?
Johannes Bolo.
Kwa hivyo mimi nawaambia wananchi wa Nairobi, tafadhali tafadhali, this time round tukicheza na maisha yetu, tukicheza na kura yetu, hakuna mahali tutaelekea, hakuna mahali tutaenda, hakuna achievement yoyote tutafanya kama wana Nairobi. Asanteni sana.
Yes.
Asante sana. Nikimalizia, tunasema tunaenda kugonga ndipo na kura zetu ni kwa nani?
Johannes Bolo.
Superstar Senate Nairobi County. We shall stand with you, Honorable Johannes Bolo, politically, spiritually, and we pray that to the Almighty Father to render you good vision of Nairobi. Thank you one, thank you all, thank you, Nairobi.